Kwamba maonyesho haya ya biashara yanahusisha uzalishaji na utoaji wa huduma, na katika kufanya majukumu hayo waajiri wanawatumia waajiriwa ambao wanaweza wakapata ajali au magonjwa yanayotokana na kazi, na ni jukumu la mfuko wa fidia kwa wafanyakazi kuwahakikishia wafanyakazi kwamba wanalindwa na watahudumiwa, watatibiwa na watapewa fidia pale ambapo kwa bahati mbaya watakuwa wamepata ajali au magonjwa yanayotokana na kazi. Ni jukumu letu kulinda nguvu kazi ya taifa hili kwa kuhakikisha kwamba wale wanaopata ajali wanatibiwa kwa haraka iwezekanavyo ili warudi kazini, na hata kama wanapata ulemavu basi kuzuia ulemavu ule usiwe mkubwa zaidi. Lakini pia nipende kuambia wadau wetu kwamba huduma zetu hizi zinapatikana online. Kwa waajiri, huduma za kujisajili na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ziko online. Kuleta taarifa za ajali au magonjwa, huduma hizi zinapatikana online. Kufuatilia madai ya fidia, huduma hizi ziko online. Kimsingi utapaswa tu kuja ofisini kwetu pale ambapo kuna changamoto ambayo inakufanya ushindwe kutumia mifumo yetu ya online. Lakini kwa sasa asilimia zaidi ya 85 ya huduma zetu zinapatikana online.
Mimi napata mafao ya WCF baada ya kupata ajali nikiwa kwenye majukumu yangu ya kazi. Kupata mafao ya ulemavu wa muda mfupi ambao ni wakati bado naendelea na matibabu, na baada ya hapo, baada ya matibabu kufika ukomo wa matibabu, ninatarajia wananipigia tathmini kadiri kutokana na ulemavu wangu jinsi ulivyo. Na vile vile wakati naendelea kupata matibabu mpaka sasa, wananipatia vifaa vya usaidizi, mojawapo ni kama hii hapa gongo, ambao ni kifaa cha usaidizi kinachonisaidia kwenda popote pale ninapojisikia kufika. Hivyo napenda kusema WCF ndo mkombozi wa wafanyakazi hapa Tanzania.
Tuna utaratibu wote ambapo nani hii Workers Compensation Fund ina mtumishi ambaye anasaidia pale, kwa sababu wanaoumia umia ni wengi, lakini wakati mwingine uelewa hata afanye nini inakuwa vigumu sana, na wakati mwingine na waajiri wenyewe nao wakorofi kidogo, wanakuzungusha zungusha hivi, utafikiri wao ndio wanalipa.
Ni kweli, ndio, ni kweli.
Sasa
Tumeweka utaratibu mzuri. Sekta zote mbili, sekta binafsi na sekta ya umma, zote zinachangia katika mfuko, na sisi tunatoa mafunzo kwa ma-HR na maafisa utumishi ili waweze kujua wajibu wao, na pale ambapo mfanyakazi anapata changamoto, kwanza atawasilisha zile changamoto zao kwao, kama ni ajali au ni ugonjwa unaotokana na kazi, na wao watatutaarifu sisi.
ndio.
Lakini vile vile tunakwenda mpaka kwa wafanyakazi mmoja mmoja, kwa maana kwa katika taasisi na makampuni, ili waweze kujua mfuko. Pale ambapo watakuwa wamepata tatizo lolote, basi wanaweza wakalileta katika mfuko.